Naitwa Mosi Ramadhani, ni mkazi wa Viwege, Viwege A, manake kuna A na B, si tunatoka Viwege A. Huku bwana tuna kero, kero zenyewe ni kubwa zaidi. Cha kwanza zaidi ni barabara. Nadhani waandishi wa habari mmekuja na gari yenu, barabara mmeiona jinsi ilivyo. Barabara ni mbovu. Miaka na miaka tunaambiwa kwamba tutatengenezewa barabara na barabara bado hatujaona tutengenezewe, bado tuna shida. Siku za mvua ndo balaa. Hivi mnavyoona mmekuja afadhali ni kwa ajili ya jua, lakini mngekuja mvua nadhani mngevuka madimbwi au mngevuka mito, gari isingefika huku. Kero yetu kubwa ni barabara. Tatizo viongozi hatuwaoni. Huyo mbunge tangu kachaguliwa hatujamuona wala kuja kuitisha mkutano. Hatujui diwani, hatujui mwenyekiti, hatujui viongozi wa Viwege. Yaani Viwege viongozi kwa jumla hatuna. Ndio maana wananchi tunapata shida. Kero nyingine, kituo cha polisi. Kituo cha polisi mnavyoona hapa mpaka twende Stakishari, Gongo la Mboto. Hebu fikirieni kweli, kituo cha polisi kutoka huku mpaka Stakishari kilomita ngapi? Kilomita kibao. Mtu kashapata shida anataka kimbilie kituo cha polisi, atafika kweli? Si atafia njiani. Tatizo lingine hospitali, wazazi kujifungua mpaka tuende Kisarawe. Mtu kashaumwa uchungu, barabara ndio hii, si atazalia njiani? Kwa sababu mabonde, mtu mjamzito anapokwenda kujifungua barabara iwe safi, hospitali iwe karibu, lakini hospitali Kisarawe. Kwa hiyo hatuna barabara, hatuna kituo cha polisi, unaona, hatuna hospitali. Jinsi tulivyo Viwege ni Viwege A na Viwege B, jinsi tulivyo ndo mnavyotuona hivi hivi.
Waandishi habari mmefika hapa, hizi kero zetu zifike kwa mheshimiwa, atatuonea huruma. Hatujibu kero zetu, hatutatulie matatizo yetu. Maji ya kisima, mvua ikinyesha dampo pale, maji yanateremka yanaingia yote kwenye visima. Kwa nini? Sisi ni wananchi ambao tunawapigia kura viongozi wetu, lakini hatujaliwi. Kama sisi wananchi ambao tunawapa wao kura. Kwa nini? Nendeni dampo mkaangalia hapo. Tumechoka jamani. Tumechoka na nchi ya Viwege. Wakina mama tunapata shida, watoto wetu wanazalia njiani. Angalia magari, barabara nzuri, magari yanakuwepo. Barabara mbovu na magari mabovu. Hivyo kuna ice nzuri mlioiona hapa, Costa nzuri. Zote zimekuwa mbovu, zishafanya kazi sehemu nyingine, zinakuja huku sisi tunatupiwa huku.
Yaani matukio kibao huku. Yes, nishakutana nalo. Niliwahi kukabwa pale, imetolewa bunduki, imechukuliwa pikipiki njiani huko. Msaada palikuwepo hamna, nimpiga kelele sana lakini hamna msaada wote uliokuwepo. Ona, kilichojiri ilibidi tu niachie tu pikipiki iondoke, maana bila hivyo nilikuwa nakufa kwa sababu msaada ulikuwa hamna. Watu waliokuwepo wote walikuwa hawajiwezi, nao pia walilazwa chini. Ilikuwa 2018. Ilikuwa saa 2 ya usiku.
Nimewajengea wajasiriamali hao walikuwa wanauzia chini, nikaona niwajengee banda waweze kuendesha uchumi wao vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe ameridhia watu wadogo wadogo waweze kufanya biashara na wakue kiuchumi. Sasa ni sehemu ya kuwakuza kiuchumi. Tozo kidogo sana, kila mtu analipia shilingi 400, 100 ya usafi, 100 ya kuendeleza soko, 300 za kuendeleza soko, kwa sababu usafi ni muhimu. Kwa hiyo wanachangia, kuna watu walishawateua wanafanya usafi.
Mvua zikija wananchi wangu wanapata shida sana. Nilipambana kufa kupona. Ukinunua kiatu wiki hii, wiki ijayo kimeisha. Asubuhi ofisi hii, asubuhi ofisi hii, kuhakikisha maendeleo wana Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa jumla wanapata mahitaji yao. Nikahangaika pakafikia pale kwa upande barabara, lakini mpaka sasa hivi barabara ile ina kiwango kitakachokuja baada ya chalami kilomita 4 kutoka Pugu Sekondari mpaka sehemu moja inaitwa Chadema au kwa polisi, sehemu hizo. Lakini baada ya hapo sehemu iliyobakia ni ya changalawe itaendelea. Lakini ni juzi tu baada ya kuombea vifusi kwa kipindi hichi pale palipoharibika na kuomba greda. Greda tumepata, tunasubiri kwa sababu greda inaenda kwa zamu. Mtaa wa Viwege, mtaa wa Kichangani, mtaa wa Kivule, wenye vitu wote wa mitaa tumechanga. Tuna hela yetu milioni 1, tumeomba tukarabatie watuchongee barabara kubwa na barabara ya Kiu Kampala Gongo la Mboto kutokea 4x4. Hizo barabara zichongwe zipitike. Barabara ya bomba mbili inaendelea, mkandarasi yuko kazini, kiwango fulani barabara iko vizuri naye inapitika, lakini pia bado ukandarasi unaendelea. Lakini pia barabara hii hii hapo kwa kiwango hichi kilichopo Tayari kuna tenda tumeiombea tena kwa kipindi kifupi itengenezwe wakati tunasubiri lami. TARURA tulikuwa nao wiki moja na nusu iliyopita na naibu waziri, tulikuwa na watu wa umeme wa REA ambapo mtaa wangu umeingia kwenye umeme wa REA. Kwa hiyo tulikuwa nao, wakatueleza, wakatuonyesha programu zetu za Viwege kwamba barabara hii itapata vifusi kwa kiwango fulani kwa kipindi hichi kifupi. Juzi siku ya Jumaa Alhamisi, mtendaji wangu wa mtaa alinipigia simu akinihitaji nihesabu vifusi ambazo vitakuja kuingizwa kwenye barabara hii kwa ukarabati huo mfupi kutokana na mfuko wa pesa za jimbo. Nikamueleza kwa wastani, kwa sababu sio mtaalamu wa barabara, nahitaji visipungue vifusi 100 au 150 vinikarabatie hii barabara sehemu korofi kutoka Halisi mpaka kufika kwa Bimapera, ambapo kidogo ndio kuna mashimo mashimo ya kutosha. Lakini pamoja na hayo, nimeombea tena kifusi hicho hicho kutoka Viwege Sekondari ambako tumejenga kivuko mwezi uliopita tu. Ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi kuingia shule ya msingi, kuingia Viwege Sekondari. Nimeomba vifusi vipatavyo 50 vinikarabatie barabara ya kutoka shule ya msingi Viwege mpaka Viwege Sekondari mpaka kwa Mustafa msikitini ambapo itaungana na barabara kubwa ya Pugu Majohe Sekondari Mbondole. Nasubiria utekelezaji wa serikali. Lakini pia sio hicho tu, kiwanja cha zahanati. Hivi viwanja ni kwa muda mrefu toka vilivyopimwa na tukahamishiwa sisi ambao tuliathirika mle, vilikuwa ni shida. Nimeanza kuombea toka 2015, naomba kiwanja cha zahanati namba 339 kwa ajili ya ujenzi. Wananchi wa Viwege tunapata shida. Nikiombea majibu yalikuwa ya manispaa ni magumu. Kwa kipindi kile hakuna asiyejua. Matokeo yake nikaja nani Mheshimiwa Mjema alivyopambana kwa tena namwambia mwenye nani mkuu wa wilaya, mimi nina shida kwangu 1 2 3. Kwa barua hizi kiwanja kipo, lakini sipei ruhusa ya kiwanja kile, tunahitaji tujengewe zahanati. Tunapata shida, ni kilomita zaidi ya 10 kupata sisi hospitali. Baada ya hapo Mheshimiwa Sophia Mjema ndio ikaundwa ile tume waliokuja kwenye kukagua viwanja vyote vya mradi wa TAA. Kwa sababu nilikuwa nikiandikia naambiwa kiwanja kina mmiliki. Kiwanja kina mmiliki. Sasa nakosa majibu, nashindwa kufanyaje, kiwanja kipo. Hatima yake waliofanya uchunguzi wao wakagundua kiwanja mmiliki ni nani, sio halali. Hatima yake kwenye tume yao wakapendekeza wanavyojua wao, nikaambiwa ombea sasa maombi ya kiwanja. Nikaombea. Mwaka huu mwezi wa 4 nimejibiwa barua. Ningejua kama mnakuja nikawaletea muione, ya mganga mkuu kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa kwamba kiwanja tumefurahi kuwepo kiwanja kile na tumefurahi kwamba zahanati itajengwa, lakini kwa sasa tunamalizia ujenzi wa kituo kikubwa, yani hospitali kubwa ile ya Kivule. Wakimaliza hapo, at least mwakani programu zingine za Viwege zitaanza. Kwa uchache Viwege tulikuwa hatuna maji. Visima vya wafadhili niliombea zaidi ya 19, lakini tuna mradi wa Kivima ambapo kwa kiasi kifupi upo umeingia, lakini baada ya kuwa serikali imeingia mkataba na DAWASA wametuambia kwamba Viwege itapata maji ya DAWASA, kila nyumba mama atawekewa maji kwa mkopo. Kwa upande wa umeme tulikuwa hatuna umeme. Umeme ulikuwa shule ya msingi Viwege sehemu ndogo tu nilipokuwa nimeingia madarakani. Nikapambana mpaka 2016 tukapata umeme kiasi kidogo ambacho kimeingia kwa Mpemba, lakini umeme ulirukaruka ukaingia mpaka mitaa jirani. Lakini kwa sasa wakati ule ule tumemaliza mradi ule, niliombea tena mradi mwingine wa umeme. Na nilifuatilia toka 2017 mpaka hii 2019 ambapo Mheshimiwa Waziri alizindua mradi wa REA Zingiziwa. Nilikuwepo mimi na mwenyekiti wangu wa chama wa kata na katibu wangu mwenezi wa kata. Tukatajwa Viwege ni kijiji ambacho kitapata umeme wa REA sehemu zote ambazo hazina umeme hata nguzo moja.